Hello guys, mambo vipi? Natumai uko poa, mi pia niko poa kabisa. Karibu katika chaneli ya Maya. Na kama ni mgeni katika chaneli yangu, hakikisha una subscribe sehemu iliyoandikwa subscribe, lakini pia usiache kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu kuweza kufaidika na mafunzo yangu kuhusiana na urembo, elimu, maisha, tiba asilia pamoja na mahusiano. Na endapo utasubscribe pia utakuwa wa kwanza kabisa kupata masomo yangu hayo mazuri, kwa sababu utakuwa ni miongoni mwa watu wanaotazama video zangu kuhusiana na mada ambazo nimezitaja. Lakini pia usiache kulike sehemu ya dole gumba kama hivi kuonyesha kwamba unavutiwa na masomo yangu. Lakini usiache kuandika chochote hapo chini kuhusiana na somo langu. Yaani andika chochote, unapendezwa na kipi, lakini pia video yangu kuhusiana na maoni yako katika video yangu hii kwamba nifanye nini ama umeelewa vipi. Andika chochote kile ambacho unajisikia kuandika katika video yangu hii. Na leo ninaenda kukufundisha jinsi gani utakavyoweza kuwa na uso wa soft ama kupata baby soft, yani kuwa na kauso katamu na kazuri. Katika video yangu nyingine niliwahi kufundisha jinsi gani utaweza kutumia scrub nzuri ya asili ya kuweza kufanya uso wako kuwa na mzuri. Nilionyesha sura yangu katika video yangu iliyopita. Niliweka uso wangu katika cover ya video, niliweka uso wangu kukuonyesha wewe jinsi gani uso wangu unavyoweza kutumia vitu mbalimbali vya asili kuweza kupata muonekano mzuri. Na leo sasa nitaweza kukuonyesha jinsi gani utakavyoweza kuondoa makunyanzi, kunyanzi usoni, lakini pia kuondoa ukakamavu katika uso, kufanya uso wako kuwa soft na laini na wa kuvutia. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kukifanya kila usiku kwa mara kwa mara. Endapo utafanya zoezi hili kwa usiku, utaona mabadiliko katika uso wako. Utakapoamka asubuhi, utasafisha uso wako kwa kutumia maji ambayo ni ya vuguvugu, sio ya baridi kabisa. Utaona mabadiliko katika uso wako. Uso wako utakuwa soft, uso wako utakuwa nyororo na uso wako utakuwa laini na wa kuvutia. Hakuna kitu kingine cha ziada za kuwa na muonekano mzuri katika uso wako isipokuwa vitu asili ambavyo vitakufanya wewe kuwa soft na kuwa na ngozi ya kuvutia. Kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho ili kuweza kufanya ngozi yako iwe soft na kuvutia, lakini kuwa nyororo na kuwa na rangi ambayo ipo vizuri, yaani uso wako unakuwa na rangi ambayo ipo vizuri. Lakini pia kuondoa makunyanzi ama kuonekana na kiuso cha utoto. Ni vitu viwili tu ambavyo unatakiwa kuwa navyo, ikiwemo limao kama ile hapa. Lakini kama utakosa limao, unaweza kutumia pia ndimu, sio mbaya, lakini pia unatakiwa na Vaseline. Kama hii ya kwangu nimeshaitumia mpaka imefikia hapa. Natumia mara nyingi sana katika kuongeza shape. Mimi pia nina shape, si kwamba ninajitangaza, hapana, lakini pia natumia vitu vya asili kuongeza shape langu. Kwa hiyo hii naitumia sana kuchanganya na mchanganyiko ambapo nitafundisha katika video yangu namna nitakavyoweza kuchanganya hivyo vitu kuweza kupata shape. Lakini kwa leo nitaonyesha jinsi gani unaweza kuchanganya vitu hivi kuweza kuwa na uso laini, yaani baby soft. Unatakiwa uchukue mafuta yako kama ya kwangu ya Vaseline. Utatumia Vaseline kama ya kwangu hii. Tafuta Vaseline kama ya kwangu. Usitumie Vaseline nyingine. Tafuta Vaseline kama ya kwangu mimi hapa. Lakini unatakiwa uwe na limao lako hili hapa kama la kwangu. Lakini pia unatakiwa na kijiko chako kama hiki na bakuli lako la kawaida. Unavyotakiwa ni kuchanganya tu vitu vyako hivi. Utakamua limao lako kama hivi. Ukumbuke zoezi hili utalifanya usiku na utaona mabadiliko katika uso wako. Hata ukifanya kwa siku ya kwanza tu utaona mabadiliko katika uso wako. Unaona mimi nimechuja limao langu nikapata kijiko kizima kabisa. Limao langu mimi lina mchuzi wa kutosha. Unaona nikimimina hapa ni kijiko kizima kabisa cha limao. Lakini pia nitachuja kijiko kingine kama hivyo. Nitachuja kijiko kingine cha pili. Na baada ya hapo sasa nitachukua Vaseline yangu kidogo na kuchanganya katika mchanganyiko wa limao pamoja na Vaseline. Nimechukua tu Vaseline kidogo. Wewe changanya tu Vaseline kidogo tu kwa sababu utatumia kupaka usoni. Ingekuwa tunatumia katika sehemu ya makalio, basi ningeweza kukushauri utumie Vaseline nyingi ya kutosha ili kuweza kupata shepu nzuri kwa kutumia vitu asili, lakini mimi ninatumia kwa ajili ya kupaka uso. Changanya huu mchanganyiko wako vizuri, vaselini pamoja na limao. Changanya vizuri kabisa huu mchanganyiko wako. Utachanganya vizuri kwa sababu pia limao linakata mafuta, kwa hiyo hakuna shida yoyote. Na baada ya kuchanganya hivyo, sasa utachukua na kupaka katika uso wako kwa usiku. Utamasaji vizuri hivi kabisa uso wako, utamasaji vizuri kama hivi kwa usiku. Na ukisha masaji kama hivyo, utapaka vizuri kabisa hivi. Kama hii sehemu ya mashavu unahitaji kukunjua ile mikunjo mikunjo katika macho, katika mashavu, utapaka vizuri kwa kukunjua kama hivi, utapaka vizuri. Na baada ya hapo sasa utalala kwa usiku mzima na huo mchanganyiko mpaka asubuhi. Kukisha kucha asubuhi, utasafisha uso wako vizuri kwa kutumia maji ya vuguvugu. Fanya hivi mara kwa mara, utaona mabadiliko katika uso wako. Utapata baby soft, lakini pia itakusaidia kuondoa mikunjo mikunjo ya uso. Uso wako utakuwa mzuri, uso wako utakuwa laini na nyororo. Usisahau kusubscribe katika chaneli yangu kuendelea kujifunza nami kuhusiana na mambo mbalimbali ikiwemo urembo, elimu, maisha, tiba asilia pamoja na mahusiano. Lakini pia usiache kulike video yangu kama hivi sehemu ya dole gumba kuonyesha kwamba umevutiwa na video yangu. Pia andika chochote, maoni, maswali kuhusiana na mafunzo yangu. Lakini pia kama una mapendekezo andika pia, nitakujibu. Nikutakia siku njema, kama ni asubuhi, asubuhi njema, kama ni jioni, jioni njema, na kama ni mchana, mchana mwema. Thank you guys.